Tuwetu huru, huru kweli katika Yesu Kristo. Tunahubiri neno lake kwa moto takatifu. Tuendelee mbele mbele, tukashinde majaribu. Twapiga vita ya imani, tuvumilie yote. Twapiga vita ya imani, tuvumilie yote. Tujeshi kubwa la askari, tusafi kati damu. Mfalme wetu Yesu Kristo ni kiongozi wetu. Kwa nguvu yake kubwa mno tutadumu hata kufa. Tuendelee mbele mbele, tumushukuru Mungu. Tuendelee mbele mbele, tumushukuru Mungu. Kwa Yesu tuna uhodari na mamlaka kubwa, maana tuna yaamini maneno yake yote. Kisima wazi cha ajabu kinatoka msalaba, tulia kunywa maji yake ni maji ya uzima. Tulia kunywa maji yake ni maji ya uzima. Mbinguni nchi ya asili ya haki na amani, tutapofika huko juu tutamwimbia Yesu, na kila chozi litavutwa kwa mkono wa Mwokozi. Kwa shangwe kubwa tutaurithi ufalme wa ahadi. Kwa shangwe kubwa tutaurithi ufalme wa ahadi. Mbinguni nchi ya asili ya haki na amani, tutapofika huko juu tutamwimbia Yesu, na kila chozi litavutwa na mkono wa Mwokozi. Kwa shangwe kubwa tutarithi ufalme wa ahadi. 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 Bwana atakapopanguza machozi. Wimbo unasema, mbinguni nchi ya asili ya haki na amani. Tutapofika huko juu tutamwimbia Yesu, na kila chozi litafutwa na mkono wa Mwokozi. Nilisema mbele kwa mkono, lakini na mkono wa Mwokozi. Kwa shangwe kubwa tutarithi ufalme wa ahadi. Tujeshi kubwa ndani ya Yesu, kamanda wetu wa vita, Bwana Yesu. Jina lake ni Simba wa kabila la Yuda, Mungu asiyeshindwa, Mungu asiyechoka. Tujapopita katika majaribu, katika vita, katika vikwazo, tujue ya kuwa tuko jeshi kubwa. Wanajeshi wanaendelea mbele, wanajeshi hawaregei, wanajeshi wanakaza mwendo. Ingawaje shida, ingawaje mara vita inaumiza miguu, ingawaje wapate maumivu, wapate vidonda, lakini wanakaza, hawarudi nyuma. Na sisi tuko jeshi kubwa la Bwana wa majeshi, la Bwana wa mabwana, la mfalme wa wafalme. Na ya ajabu sana, tuko huru, watu huru katika Yesu Kristo. Alikuja ili tupate uhuru, na kwa nguvu yake lazima tushinde. Wengi wanachoka katika safari, wengi wanaogopa vita, wengi wanaogopa majaribu, wengi wanaogopa vipindi vya maisha. Lakini hapana, usiogope, maana kamanda wa vita, jemadari wa vita, jina lake ni Bwana Yesu. Ni Mungu asiyeshindwa. Sisi tunamshuhudia sababu tumeona, tuko mashahidi. Tumeona nguvu zake, tumeona ishara zake, tumeona miujiza yake, tunamwamini. Na hiyo ndio ninasema tena, sisi ni wanajeshi. Bwana ametuchagua kwa neema yake, ametupenda, ametuokoa, amelipa kwa damu yake, ametununua. Na sisi tunasema tutakaza mwendo mpaka mwisho, tutaendelea mbele, hatutarudi nyuma, hatutaregea, hatutatoroka, hatutaacha. Ingawaje vikwazo, majaribu, kuchekwa, kuonewa, kudharauliwa, kusemewa, vita, magonjwa, majaribu ya aina mbalimbali, lakini kwa nguvu zake tunaendelea mpaka mwisho. Mungu atusaidie sana. Ndugu yangu, nilipenda kukuambia ujipe moyo. Mbinguni tutakapofika tutasahau yote. Tutasahau shida, matatizo, majaribu. Tukaze mwendo mpaka tufikie, tupate ile taji. Baba atuambie, karibu mwanangu, ulifanya vema. Karibu mwanangu, pumzike. Kisha napanguza machozi kwenye uso wetu. Silaha zote tunazitupa kwenye miguu yake. Kisha tunatembelea ile njia ya dhahabu safi. Kisha tunagusa ile ukuta wa jaspi. Kisha tunaenda tunakula matunda ya mti wa uzima. Kisha tunakunywa maji ya uzima. Tunaona watakatifu, tunaona wenzetu waliotutangulia mbinguni. Shida zote zinakoma mbinguni, vita vyote vinaisha. Bwana Yesu alishinda mauti. Bwana Yesu alishinda shetani. Bwana Yesu alishinda dunia. Na sisi lazima tushinde. Mungu atusaidie sana. Tusiogope kama hatari ya shindano. Maana ushindi iko, la victoire est certaine. Jina la Bwana libarikiwe. Na napenda kuambia wewe ambaye Bwana anatumia, anapenda kukutumia kwa njia aina mbalimbali, usiogope, utumie vile ulivyo navyo. Kwa machache naweza nikakwambia mimi ninajua picha zangu haziko picha zenye ziko professionnel. Na siku utasikia jinsi tunavyochukua video hizi utashangaa sana. Lakini kama vile neno la Mungu tunaliona jinsi alivyosaidia Musa. Alimsaidia Musa, alikuwa tuna fimbo. Musa akatumia fimbo yenye alikuwa nayo, na wana wa Israeli wakaokolewa. Daudi alikuwa tuna jiwe, kwa ile jiwe akapata ushindi na Goliati. Na wengi sana. Tunamwona Esther, maombi. Waliomba siku 3, waliomba, wakafunga, wakapata ushindi. Daniel aliomba. Kila mtu silaha yenye uko nao unaitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usingoe ukuwe na mamilioni, mapesa za mingi njoo ufanye kazi. Tumia lile ulicho nacho. Tumia neno la Bwana. Tumia ushuhuda wako, tumia maisha yako mahali pote ulipo, ile ambayo uko nayo. Kama ni kurikodi, kama ni nani, unarekodi na venye uko navyo, usingoe vya mingi mingi sababu wakati umekwisha kupita. Na kama Mungu anabariki sasa, unapata vitu vyenye viko, tuseme vitu vyombo ambavyo viko professionnel, unavitumia, lakini kwa wakati huu tumia sababu vile Bwana anakuambia fanya hivi, shuhudia hivi, fanya hivi, fanya vile vile kwa wakati ule ule. Mungu atusaidie sana. Hiyo ni siri ya ushindi. Tumia ulicho nacho. Uko huru katika jina la Yesu. Kama unajua Bwana yuko pamoja na wewe, hakika endelea, usiache, usiache, usiache. Hata wakwambie hivi na hivi, hivi na hivi, lakini wewe unajua Bwana wa majeshi iko pamoja na wewe, usiregee. Lazima tushinde.
Mungu atusaidie sana, atusaidie sana. Basi hii ni wimbo ya wokovu namba 44. Tunawapenda.